Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Harmonize ameamua kushare ukweli wa mambo yote aliyojificha nyuma ya mahusiano yake na KAJALA Frida. Harmonize leo amelewa, na kama alivyotuambia kwamba siku akilewa atamwaga ukweli wote. Kwa kweli Harmonize ameongea mambo mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii ikiwa katika kujibu ile press conference alofanya KAJALA Frida siku ya jana, ambapo alikuwa akipewa ubalozi, lakini pia alijibu maswali mengi yanayomhusu Harmonize. Alituambia alipoposti tu kwamba atazungumza na waandishi wa habari, KAJALA alisema maswali yote yatajibiwa huko, na kwa kweli waandishi wa habari walimuuliza mambo mengi sana about issue ya yeye kuachana na Harmonize, sababu na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni. Hawezi kueleza ukweli wa mambo ulikuwa vipi. Ukiachana na hicho kikao cha KAJALA na waandishi wa habari jana, KAJALA na mwanaye PAULA wana kipindi cha TV show pale Zamaradi TV, ambapo Harmonize anadai kwamba kipindi chao kimekuwa na asilimia 99 za content yenye jina lake. Ina maana zile teaser na maudhui pamoja na yani mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, mazungumzo yao mengi yanamhusu Konde, mengi yanamhusu yeye. Yeye ndiye content kubwa, yeye ndiye ambaye anaongelewa kila siku kwenye kipindi hicho, na ameenda mbali na kuwaomba ni bora hata wangebadilisha kipindi ili kiitwe Behind the Konde, isiwe Behind the Scene tena, ziwe zinaitwa Behind the Konde, kwa sababu anasema yeye ndo anazungumzwa kwa asilimia kubwa kwenye kipindi hicho, na wala hata hajawashtaki wala hajawaomba hata shilingi 100 katika chote mambo yote anayofanya. Amewaacha tu waendelee kupiga hela. Lakini kwa nini kila siku wanakuwa wanamuongelea kwa ubaya, wala hata hawataki kuongea mazuri yake? Sasa leo Harmonize alivyotuambia kwamba siku akilewa ataongea ukweli wote, na kwa kweli leo ameongea ukweli. Harmonize ameonyesha watu ukweli wa mambo hadi kuhusiana na lile swala la kwamba alitoka na PAULA mtoto wa KAJALA kipindi akiwa na mama yake KAJALA Frida. Harmonize ameshare mambo mengi sana na kuonesha hata issue ya PAULA yeye sio chanzo. Chanzo ni PAULA mwenyewe kutokana na mambo ambayo PAULA alishafanya kumtafuta Harmonize tangu mwaka 2017. Ni mengi sana ambayo Harmonize ameandika. Nami kama ilivyo ada nitakusomea ujumbe mmoja baada ya mwingine ili uweze kuelewa ni yapi ambayo Harmonize ameandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unajua Harmonize akiamua kuandika Instagram anaandikaga mikeka mirefu, kwa hiyo nitaomba uwe makini sana niweze kusomea moja kati ya mwingine mkeka ambao wamechapisha leo kupitia Instagram, na nadhani bado nafasi unayo kama ungependa kujihakikishia pia unaweza ukimbia pale kwenye Instagram page ya Harmonize kwenye upande wa Insta story, utaenda kusoma mikeka yote ambayo Harmonize ameiandika kule. Ukiachana na haya masuala ya kuwajibu KAJALA Frida na PAULA, pia Harmonize ameweka wazi kwamba atakuwepo MTWARA kwenye show ya Wasafi Festival. Kumbuka kwamba majuzi tu Diamond Platnumz alitangaza kuongea na waandishi wa habari na akalaunch Wasafi Festival 2023 na kuitambulisha new logo ya Wasafi Festival, lakini pia aliwahalika wasanii mbalimbali licha ya kwamba tarehe rasmi ya wasanii watakaokuwepo kwenye stage za Wasafi Festival zinaenda kutajwa hivi karibuni kule CCM Kirumba Mwanza, lakini Diamond alionyesha wito wa wazi kwa msanii kama Harmonize, Alikiba, Rayvanny na wengine kuwepo kwenye stage za Wasafi Festival, kitu ambacho Harmonize jioni yake alipiga msumari kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hawezi na haitotokea yeye kushiriki kwenye show hiyo ya kwenye tamasha la Wasafi Festival. Lakini leo amewaomba watu wa MTWARA wanunue tiketi za kutosha kwa sababu amesema atakuwepo siku hiyo pale MTWARA na Ngwanda sijaona, na atahakikisha Tetema inapigwa pale kwa miaka 5 bila kupigwa huko, inaenda kupigwa tena. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku wa jana saa 5 usiku alituandikia alo, nimelewa. Alafu leo saa 6 mchana akatuandikia nazichukia sana pombe za asubuhi. Alafu baada ya kuandika hivyo ameshusha mkeka wa kwanza ambao Harmonize aliandika hivi: tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, hacha kubishana na watoto wa online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kutana na bango la Take Me Back tena.
Akacheka. Kinachomfanya siolewe hatujui, kazi kumfuata binti tu. Reality unaijua wewe? Mmegandana kwenye kitanda lodge guest za South za $40 kwa siku. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini ufuate biashara ya vyupi huko South? Heti chizi. Chizi ndio kamjengea fence mama yako mzazi Kimara. Huko nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unapostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho ulimtumia chizi huku ukilia chizi anakutunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua baada ya kufuata ushauri wa boss Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi niuliza chochote, anakuambia uje mwenyewe. Na tiketi uliyomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja ni kufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Harmonize aliandika hivyo ujumbe wake wa kwanza. Harmonize aliongeza ujumbe mwingine unaosema hivi: maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka, tunafanya hili na lile, namiliki magari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zukonde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Hacha hili gari la ndoto yake nimfanye kuwa mmiliki halali. Kosa unakuta mnapowekaga kadi za magari moja haipo, imeenda wapi? Nitatafuta. Unacheka tu, kiutuzima unajiongeza tu, kuwa mwenzetu anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uwai kama pesa zinatafutwa. Kuna kuelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako la uzee pia. Sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau, na ndio maana umekuwa ukisema ukimzoea mtu unamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wangu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat na sijui ameloa girl lol. Akacheka. Nadhani level ya mwanamke wangu unaijua, haingii hata robo, mwizi mtu mzima. Akamaliza hivyo Harmonize. Huo ni ujumbe wa pili. Akaendelea kwa kuandika, niliwaambia nitalewa. Alafu alikuja akashare ujumbe mmoja mrefu sana. Lakini ujumbe huu tu kwa kifupi, Harmonize alikuwa anatoa historia fupi ya swala lilivyokuwa hadi yakatokea yale ya zimataa kati yake na Paula. Harmonize ameandika ujumbe mrefu ambao mimi hata kusoma napata shida, maana maandishi ni madogo sana. Lakini Harmonize anasema kwamba Paula alianza kumtafuta tangu mwaka 2017 kupitia kaka yake aitwaye Paul wa baba mmoja, na anasema kwamba Paula akaanza kutumia Instagram tangu mwaka huo 2017 tayari alikuwa na Instagram, japo mama yake Kajala alikuwa hajui, lakini Paula ndiye alianza kumtafuta, na hata alivyokuja Harmonize kuja kudate na mama yake Kajala, bado Paula alivyotoka shule alikuwa anamwonea wivu mama yake the way anavyopewa pesa na anavyokuwa Harmonize anavyomkea mama yake. Paula pia alikuwa anamwonea mama yake wivu na akawa anamtafuta Harmonize, yani akawa anamzunguka mama yake, anamwandikia Harmonize message na nini na nini. Kwa hiyo anasema kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo Kajala anatakiwa amuulize mwanae Paula kuhusiana na mambo yote hayo mengi ambayo yalitokea kati yake yeye Harmonize na Paula. Maana Harmonize anasema inawezekana Kajala hajui ukweli wa mambo. Pia Harmonize alisema anachokisema Angela au alichokisema Angela katika wimbo wake huu kwamba Kajala pia kachangia baadhi ya mambo juu ya yeye kuondoka pale Konde Gang ni kweli, hakuna cha uongo, lakini Harmonize pia amebisha swala la kwamba alimnyang'anya Angela gari. Maana alisema pale jana alisema Kajala kupitia ile press yake kwamba Harmonize alimnyang'anya gari Angela, na yeye alikuwa akimuomba kwamba amwachie lile gari, lakini Harmonize alikataa. Okay.
Kuna ujumbe wa mwisho ambao Harmonize aliandika, okay, nishalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara, hakikisha unanunua tiketi tukaijaza na Ngwanda, tukaijaza na Ngwanda. Umesha imagine Kwangwaru inapigwa live pale after 5 years. Kwa hiyo hizo ni jumbe kutoka kwenye ukurasa wa Harmonize. Ameconfirm kwamba atakuwepo pale na Ngwanda, lakini pia ameshare mambo mbalimbali kuhusu yeye na Kajala Frida.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,